Wa kipindi cha Sauti ya Koro. Ikumbukwe leo tunaungana pamoja kusherehekea maisha mafupi ya mtawa Lucia ambaye amefariki akiwa na miaka 2 ya utawa. Kwa masikitiko makubwa, mama mkuu wa shirika, Mama Gaspara Kashamba, anaelezea jinsi shirika lilivyokuwa na mipango mingi kwa hayati Sister Lucia na kuwaomba masista wasilie, wajipe moyo ili kuwasaidia na familia kupokea msiba huu kwa imani.
Kristu tumaini letu. Ninapenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya shirika kumshukuru Mheshimiwa sana Padre Thomas Pallangyo kwa kukubali kufika kwetu leo. Ametoka safari ya mbali, amechoka sana, lakini amejali. Baba, asante sana. Napenda niwashukuruni mapadri wetu wote. Juzi tu tarehe 23 mlikuwa hapa, lakini mmefika kuungana pamoja nasi tunapomsindikiza mdogo wetu, mtoto wetu Sister Maria Lucia. Nawashukuru mapadri wa Benediktini, nimewaona. Nimemwona Padre Kalusi akiwakilisha Spiritan, Padre Masanja akiwakilisha Rosmini, masista wenzetu wa Holy Spirit, CDNK na Mfea Benediktini. Mnisamehe kama kuna ambao nitakuwa sikuwataja, Padre Dafa, mkurugenzi wetu wa wale jimbo, vijana wetu, majirani zetu, mpiga kinanda wetu na waumini wote, na hasa nikirudi kwenu wazazi, ndugu na jamaa wa Sister Maria Lucia. Kristu, tunaishi kwa kumtegemea Kristu ambaye alisema tukeshe, maana hatujui siku wala saa. Hatufi kwa sababu tunaugua, tunakufa kwa sababu siku zetu tulizopewa na Mungu za kuishi duniani zimekwisha. Sister Maria Lucia ni mtoto mdogo sana, miaka 2 kwenye utawa, ametugusa sana. Wazazi mmefiwa na shirika limefiwa vibaya kweli. Ni mtoto wetu, tulikuwa tunategemea tumpe barua ya utume aende akafanye kazi huko Dar es Salaam, huko Moshi, lakini Mungu ametuona wa ajabu. Anasema nyie pangeni, mimi nitapangua, kwa sababu nina mipango yangu. Kila mmoja kama alivyosema baba mhubiri, paroko wenu wa zamani, mnamfahamu, si ndio? Mlimfahamu? Amesema tunaishi kwa kumtegemea Kristo na tunaitwa wakati wowote. Kwa hivyo mumepata mwombezi mbinguni. Mama na baba wa Sister Maria Lucia, mumepata mtakatifu mbinguni. Hata ukimuka ukirereha hiyo kichwa chama chake chiwaka mbevie kujirona mwana baba paroko wa Malinyi. Simama, simama wakuone. Ni huyu hapa ndiye mama wa Sister Maria Lucia. Tunamsifu kwa sababu amejipa moyo, ana imani kwa Kristo, na ndiyo maana wala hakusumbua katika kulia. Masista wengi wamelia. Sister Godfrida amekuja hapa ameshindwa kujizuia. Ninapenda kushukuru Sister Godfrida, umekuwa mama kwa sister huyu tangu Januari mwaka jana. Hakuna spesialisti aliyeingia kule Bugando ambaye hakumshughulikia sister. Ni kwa sababu Mungu akishakuita, wanadamu wataweka vitimbi virefu na vifupi. Mwisho wa siku Mungu anasema ni wangu. Wazazi wanapewa watoto, wanakuwa wawatunze, lakini wamiliki wa watoto ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mmiliki wa mmoja wa watoto wako ambaye ni Sister Maria Lucia amechukua tunda lililo lake. Kwa hivyo usiende na moyo mzito, usimlilie mtoto akaacha kuingia mbinguni. Tunamuombea Lucy aweze kuingia mbinguni akatuombee. Tumepata mwombezi mbinguni. Ni mara ya kwanza tunafiwa na sista mdogo namna hii, miaka 21. Jamani, sijui nilipokuwa na miaka 60 ndio yeye anazaliwa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, kwa mifano yake, ameishi kwa uadilifu mkubwa. Tunakushukuru mama na baba, nanyi ndugu wote, asanteni kwa ushirikiano.
Msimamizi wa Jimbo Katoliki la Tanga Baba Kiangio amewasilisha risala za rambirambi toka kwa Askofu Nzigilwa, msimamizi wa hospitali ya Bugando ambapo Sister Lucia alilazwa, na Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam.
Nilifahamu Sister Lucia tena wakati fulani tulienda kwenye mkutano wa maaskofu na wasimamizi kule Mwanza, wakanipigia kwamba wanakuja kunisalimu, akiwepo Sister Godfrida na wale wengine wanne. Nilivyomwona sister, tumekaa pale tukanywa soda, baadaye akaniambia, "Padre, ninaumwa, naomba uniombee." Nikamwambia, "Sister, tuko pamoja nawe katika sala." Na mama mkuu alivyoniambia yeye ndiye aliyefariki, kwa kweli sikuweza kupata usingizi. Ni mtu ambaye nilimfahamu kwa muda mfupi, na akiomba sala tumwombee. Hicho ndicho kilichotuleta hapa kwa ajili ya kumwombea huyu ndugu yetu. Sasa amekamilika katika maisha yale ya umilele. Zangu wapendwa, sister amebahatika kufahamiwa na wengine. Wakati tunaondoka kuelekea airport, nilikuwa na Askofu Nzigilwa ambaye ndiyo msimamizi au anayehusika na hospitali ya Bugando. Akasema akienda katika ukaguzi huwa anaenda kuwasalimu masista wa Kolu, na siku moja wakamwekea cha kutafuna, na sista ndiye aliyekuwa naye akimwongelesha mgeni, akamwambia walau kula tikiti kidogo. Akakata vipande vidogo kweli, na askofu akamwambia utashiba saa ngapi? Nafikiri Sister Godfrida akasema hiki sio chakula chake, ana chakula chake special. Baba Nzigilwa anakupa pole sana mama mkuu, na anasema naye pia anamwombea Sister Maria Lucia. Wakati tumerudi nikampitia Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi pale Dar es Salaam, na akaniambia nasikia kuna sister amefariki, lakini sijui jina lake. Nikamwambia anaitwa Sister Maria Lucia, naye akaandika jina lake katika kitabu chake, akasema baba, tutamwombea. Ndugu zangu wapendwa, silaha yetu kubwa ni sala, na kama kuna zawadi kubwa ambayo tunaweza kumpa Sister Maria Lucia ni sala zetu na maombi yetu. Yeye hawezi kujiombea mwenyewe, lakini tukumbuke kwamba ameenda alikotoka, ametoka kwa Mungu na amerudi nyumbani kwa Mwenyezi Mungu. Yamesema mengi mama mkuu mhubiri, lakini tukubali tusikubali kwamba sisi tuko hapa kwa muda tu, wasafiri. Sasa safari itakapokamilika ndipo inakuwa katika hali hii ya majonzi, lakini tukubali tu kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango nasi.
Kaka yake Sister Lucia anamwelezea mdogo wake kama mtu mcheshi ambaye licha ya maumivu aliyokuwa akipitia bado alijitahidi kuwapa moyo familia yake.
Kwa majina anaitwa Amos Anthony Daudi Mdee. Mimi ni kakake na marehemu Sister Lucy Anthony Mdee Ibogo. Kwa kifupi, alikuwa ana wito huo tangu akiwa bado binti mdogo sana. Alivyomaliza darasa la saba aliomba kujiunga na shirika hili la masista wetu wa Usambara Kolu. Mimi kama kakake nikamshauri, nikamwambia mbona bado wewe ni mdogo, si ungeenda sekondari kwanza? Baada ya hapo akaniambia a ngoja niende kwanza kwa sababu kule kuna mtihani nikaufanye. Kama nitafaulu basi itabidi mimi niendelee na utawa wangu. Kama sitafaulu itabidi nirudi kwanza nisome, nikimaliza sekondari nitaenda. Basi ilivyofika muda wa kwenda kuandika mtihani akaenda akaandika mtihani. Kwa bahati nzuri, baada ya muda majibu yalivyokuja amefaulu kuchaguliwa kujiunga na shirika hilo la mama yetu wa Usambara Korogwe kwa Mndolwa. Alikuwa ni mtu mcheshi sana kwanza, maana ilikuwa mimi ni kakake, lakini alikuwa anifanya mimi kama mtani wake. Alikuwa kwenye familia kuna marafiki, sasa yule alikuwa ni kama rafiki yangu, mimi ni kakake, lakini alikuwa ni kama rafiki yangu sana.
Hata alipokuwa anaumwa sana, ilikuwa napenda kumpigia simu mara kwa mara, tunataniana, maana alikuwa kule Bugando. Mara kwa mara tulikuwa tunataniana, lakini ananiambia, kaka, tunataniana hapa lakini na maumivu makali, sema tu hivi ninavyoongea wewe huwezi kujua kwa sababu sauti yangu inatoka vizuri, lakini maumivu nilionayo hayavumiliki, kwani muda mwingine nakosa hata usingizi. Hata muda mwingine anakosa usingizi, unakuta kweli kuna muda ananipigia, ambia, lakini hata nikikwambia najua hutasaidia chochote, ila tu naomba unisaidie kwa sala na maombi. Nami nikawa kila nikisali siachi kumuombea, namuombea sana. Hata umauti ulipomfikia mimi nilikuwa kwenye maombi.
Sasa tusikie watawa wenzake, hasa wale wa kundi lake, wanamzungumziaje Sister Lucia.
Jina langu ni Sister Maria Winifrida, shirika la masista wa Mama Yetu Usambara Koru. Nikimzungumzia Sister Lucy, naweza nikazungumza mengi sana, lakini kwa machache tu, Sister Lucy alikuwa ni mtu ambaye ni mchangamfu. Huwezi ukakaa na Lucy halafu usicheke. Ni mtu mwenye furaha muda wote, ni mtu ambaye alikuwa anaweza akakushauri, ni mtu ambaye anashauri vitu vingi. Tulivyokuwa malezi, ni mtu ambaye alikuwa anajua kujituma sana. Alikuwa mkifanya unatamani upangwe kazi pamoja na Lucy kwa sababu unajua ni lazima mtafanya na mtafanya kwa wakati. Ni mtu ambaye vitu vyake vinaenda kwa mtiririko. Alikuwa hategei, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusali. Kwa kweli Sister Lucy ametumiza kwa sababu tunaona kama kila mmoja ana nafasi yake, lakini ya Lucy naona kama hamna wa kuiziba. Cha muhimu sisi kama kundi tunamwombea, japokuwa tungetamani sana awepo, lakini tunamwombea kwa sababu kila kitu kinaenda kadiri ya mapenzi ya Mungu na tunaheshimu mipango ya Mungu, lakini tulimpenda sana.
Mimi naitwa Sister Elizabeth William Shemdolo. Kwa upande wangu mimi Sister Lucy alikuwa mwenzangu wa kundi. Kwa kweli Sister Lucy alikuwa na upendo sana kwa watu wengi. Sister Lucy alikuwa na ushirikiano kwenye kundi letu. Na pia Sister Lucy anapenda watu wote. Yaani Sister Lucy alikuwa mchapakazi. Kwa hiyo yani ndio hivyo, tunasikitika tumempoteza Sister Lucy. Ila
Na kipindi anapougua alikuwa ni mtu mwenye matumaini ama alikuwa tu basi?
yaani kwa kweli Sister Lucy alikuwa ni mtu mwenye matumaini sana. Japo Sister Lucy alikuwa anaumwa, ila ukimwambia sister unaumwa, wewe unaweza ukasikitika ukawa unalia, ila Sister Lucy yeye alikuwa anasema mimi siumwi ila nina nafuu. Yaani ukimwangalia huyo mtu anayesema ana nafuu, hapana, hana nafuu. Ila yeye anakuambia mimi siumwi na nafuu. Sasa kutokana na maisha ya Sister Lucy, sisi tumejifunza uvumilivu na pia tumejifunza kuishi na watu vizuri na kuongea na watu vizuri.
Kwa majina naitwa Sister Elizabeth, ni bega yake Sister Lucia. Sister Lucia kwa kweli naweza nimzungumzie kama ni mtu mmoja mcheshi sana kwenye kundi letu. Sehemu ambapo atakaa Sister Lucia usifurahi na ucheke, basi utakuwa na matatizo mengine. Na kwa namna pekee namshukuru Mungu, nilipata bahati ya kuweza kuzungumza na Sister Lucia kama bega yake kwa mara ya mwisho. Akiwa kwenye matibabu nilibahatika kwenda kumwona. Sister Lucia alikuwa na matumaini ya kuendelea kuishi na hakukuwa amekata tamaa. Alikuwa anaamini kabisa atapona siku moja aweze kutembea kama sisi tunavyofanya kazi. Sister Lucia alinielezea safari yake, alivyoanza safari mpaka alivyofika. Sister Lucia tulisali pale, akawa anasema kabisa kwamba mimi nitaamka, nitapona, na anaamini ataweza kwenda kufanya utume kama shirika lilivyosema kwamba walitarajia kumtuma Sister Lucia. Sister Lucia alikuwa na matumaini, hata siku moja kukata tamaa kwamba ugonjwa wake kwamba sijui hataweza tena. Alikuwa na matumaini na alikuwa anatupa moyo kabisa mwenyewe kwamba mimi nitapona. Hali ya kuwa sisi tukifika tunalia, lakini Sister Lucia alikuwa anatia matumaini, anafurahisha, anachekesha. Yaani bado hatujaamini kama Sister Lucy tumempoteza. Tunazidi kumwombea roho yake ipumzike kwa amani.
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki kwa kuwa nami toka mwanzo hadi tamati. Nipende kumshukuru mpiga picha Na mtayarishaji wa makala haya Brother Simeon Leyani. Tuonane wakati mwingine. Mimi ni Anna Mkomeni. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina.